Msemaji wa vijana wa Suba wote. Mr. Speaker, mimi ni diehard wa Linda Mwananchi. Mr. Speaker, nataka kuanza na mada ya Gachagua. Mr. Speaker, Gachagua yeye asimami kama president. Mr. Speaker, Gachagua yeye this time yeye atakuwa kama Jose Mourinho. Yeye ndo atapanga watu. Yeye kuna nyama yake tutamgawia. Mambo ya upresident awaachie watu wengine. Tunataka tuambie watu wa Mount Kenya, nyinyi ndio mliweka William Samoei kwa uongozi. Tunaomba mtusaidie kupeleka William Samoei nyumbani kwa sababu nyinyi ndio mlipiga uthirethene. Sasa tunataka hiyo uthirethene yenyu siku ya kura next year mtusaidie kupeleka na yeye nyumbani. Mimi nataka niambie Gachagua. Gachagua yeye ndiye anatuambia vitu zinafanyika pale State House. Gachagua juzi yeye ndiye ametoa venye Abdi alienda akatolewa. Which means Gachagua yeye anatuambia kitu inafanyika tu pale State House. Na Gachagua simami. Nikiongelea mambo ya Opondo Kaluma. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu sana. Opondo Kaluma ananiincite wa Kenya, lakini sisi, mimi kama Kidero cha Suba niliongea hapa. Mimi nilitumiwa pale Subaru kama 30, nikashikwa na nikaenda nikapelekwa kwa msituni, nikalala hadi asubuhi kwa nini? Kwa baridi, nikafinywa makende. Sasa niko na makende moja. Niko na makende moja. Na Opondo Kaluma kwa sababu yeye hawezi finywa, Opondo Kaluma hawezi finywa kwa sababu yeye yako na pesa. Which means mimi mama yangu, mimi nilitoka, Opondo Kaluma alitoka mbinguni akaanguka, na mimi mama yangu naye alinizaa na miezi 6. Hii haiwezekani. Mimi nataka niambie government ya William Samoei Ruto, Opondo Kaluma na Gladys Wanga wawekwe ndani. Kama hawezi wekwa ndani, Opondo Kaluma na Gladys Wanga pia watoe watoto wao wauliwa wenye watoto wengine wameuliwa. Ni very painful. Unachukua mjaluo kwa mjaluo wanauana, na wewe ni mzazi. Mimi nataka niwaambie hapa, siogopi kuambia Gladys Wanga na Opondo Kaluma. Gladys Wanga, I think ujui venye mimba kubeba miezi 10 ni ngumu. Ingekuwa unajua kubeba miezi 9, ingekuwa unajua kubeba mimba miezi 9, ungekuwa unaweka watoto wa watu wanapigana. Opondo Kaluma, ingekuwa unajua kuzaa mtoto kijana ni ngumu sana. Kupatiana mimba ya mtoto kijana lazima usweat, na ukipatiana mimba ya mtoto kijana kuna nguvu unapatanga 1 month una nguvu, hata kazi huwezi enda, unalala tu. Opondo Kaluma, ingekuwa umepatia bibi yako mimba kazaa mtoto kijana, ungefanya kitu na mlifanya in Homa Bay, which means watoto wenyu mwenye mko nao mlinunua. Na mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, sisi kama watu wa Homa Bay tunaamua, si watu wa Siaya kama wakina Ken. Tunaamua. Huyo Gladys Wanga hata kuwa yeye ndalifanya nini, wala bila Gladys Wanga unaenda nyumbani, tutakupeleka viboko na viboko kwenu. Wewe ni mkazi wa, wewe umeletwa Homa Bay. Wanga anaweza amua aoe bibi mwingine ufukuzwe, lakini Opondo Kaluma, mimi nashindwa. Wewe mwanaume mkubwa mwenye umezaliwa Homa Bay, umelelewa Homa Bay, umesoma Homa Bay, unachukua watoto watu wanapigana. Mimi nataka niambie government na Raymond Omolo popote yako. Raymond Omolo pia unajua hii vita ilitokea wapi? Hauwezi nidanganya ati watu wanaenda wanapanga goons, watu wanabeba mapanga, barabara inafungwa, unataka kujua nani PS Omolo ajui. PS Omolo tuambie nani alipanga wao goons na wao goons walitoka wapi? Nikimaliza nataka niambie watu wa Homa Bay, ni wakati wetu kufanya nini? Kupata uongozi mpya ya government, ya governor. Na mimi nataka niulize Gladys Wanga, kazi yenye ulituambia utatupatia, panga ndio tulikuomba, tulikuomba rungu, tulikuomba tear gas, tulikuomba risasi, na hiyo kazi ulituambia utatufanyia, umetufanyia. Na ile barabara yenye tulikuwa tunapita inakaa Vietnam, ile ndio pesa yetu unachukua kupatia goons. Mimi nataka nikuambia Gladys Wanga, wewe lazima ukimbie.